Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga anasisitiza kuwa serikali ya Rais William Ruto siyo halali. Kwenye mkutano wa kisiasa katika uwanja wa Kamukunji katika eneo bunge la Kibra leo, Raila amekosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa kushughulikia changamoto za kiuchumi zinazowakabili Wakenya ikiwa ni pamoja na kutozwa ushuru wa juu.
Mkutano wa mashauriano wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika uwanja wa Kamukunji, eneo bunge la Kibra jijini Nairobi.
Chukue break. So,
Ni hapa ambapo muungano huo ukiongozwa na Raila Odinga ulitoa tangazo maalum.
direct.
As if subverting the will of the people is not bad enough, he has proceeded to govern with absolute contempt for the people and our institutions.
Tunaenda direct.
Ruto promised a poor man's government only to unveil a government of billionaires that has no room for the poor.
Odinga alishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutawala nchi kwa njia isiyofaa. Raila alisisitiza kuwa rais na wenzake wa Kenya Kwanza wameshindwa kuwapa Wakenya suluhu la kukabiliana na mfumuko wa bei.
There will be no increase. There will be no increase in wages to enable people cope with inflation, but there is an increase in taxes. Ruto found our people with a little in their pockets. Now even that little is being taken away.
Leo nimepata simu zaidi ya 50 mimi peke yangu kwa wazazi ambao kesho wanataka kupeleka watoto wao form 1. Hawana pesa, hawana namna, hakuna chakula, mtoto ndio huyo. Na huku baba alikuwa amesema kuanzia mwezi huu watoto wa Kenya wote wako secondary school watasoma bila karo.
Hii vita ni vita ya wananchi, sio vita ya Baba Raila Amolo Odinga.
Ndio sababu tumekuja hapa siku ya leo. Vile tulisema kule Kamukunji, we will not move on as a nation without electoral justice. Mko na sisi kwa hiyo. Kuna wale walijiingiza kule State House, walitudanganya ati nyuma ya siku 100 bei ya unga itashuka. Walisema hawakusema? Bei ya sukari itashuka, walisema hawakusema?
Mkutano huo wa kisiasa kwa jina People's Baraza ni watatu wa umma ulioandaliwa na muungano wa Azimio mwaka huu. Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.